Ilikuwa polytechnic sijui gani ya Homa Bay pale, imebeba Waluhya, imebeba Kikuyu, imebeba nini, imebeba Kisii, imebeba nini, ndio walienda, unaona. Lakini mtu asiwadanganye ya kwamba iko mtu anaweza chukua kingpin na hiyo puzi kama Raila Odinga bado yuko. Hiyo ni maneno, hizo ni sinema, unaona. Ni vile tu hatukutaka mambo mingi, or else hiyo shule watu wangepigiwa ndani mbaya sana. Eti watu wanasema Raila Odinga angeenda Homa Bay eti angepigiwa kelele na watoto. Hiyo ndio siku hiyo shule ingeharibika. Hiyo ndio siku hiyo shule, mambo hiyo shule ingeisha kabisa. Haingekuwa na Kenya Polytechnic nyingine huko. Raila unaweza mpigia kelele, hauwezi mpigia Raila Odinga Meru, acha hapo. Hata Meru huwezi pigia Raila Odinga kelele. Raila ako na die hards ambayo wanaweza kufa juu yake na ni wako wengi, unaona. So na mwacheni Raila, mlisema Raila Odinga sio option yenyu. Si eti mkienda choo Raila, mkienda kukojoa Raila, kitu yenyu ikikataa kusimama Raila, ukikumwaga haraka Raila, ukikosa bila kumwaga Raila. Wacheni jina ya Raila. Raila alikuwa kwa ballot, mkasema sio option, mkasema sio nini nini, so mwacheni jina Raila Odinga. Ako na njia yake na supporters wake, vile anafaa afanye move yote ambayo anafanya, anafanya kwa benefit ya supporters wake, si benefit ya wale wako msupport. Unaona? Ya pili, Luo community wamekuwa kwa hii vita. Mjaluo yote ambaye anaenda kwa maandamano ya ujinga ya hii sijui takataka ya Sabasaba nini nini, hao watu wajawahi taka Wajaluo, Luhya, nani wapate power nchi hii. Walitusema sisi tujatairi, ni ukweli, hatujatairi. Sasa wale wameshinda wakitairi, kwa nini hujapea? Wale wameshinda kwanza, kuna watu wanatairi uchungu kuliko Bukusu na Waluhya. Udungu hata sindano, unaenda unasimama hivi, kichwa yako imesimama inapigwa na panga hivi. Wacha yenyu wa Kikuyu mnabembelezwa na sindano na kitu inagadisha makende, unaona? Walio na nini mjawe wapea. Kisii wamekuwa hapo wakishinda wakitairi mjawe wapea. Coast hapa mbele wanatairi mjawe wapea. Wakamba wameshinda jirani yenu hapo wanatairi wajawe wapea. Wameru leo Kindiki ni Meru amekuwa deputy president, mnawalala, mnawapinga, mnasema hawana sauti. Ni kama uongozi inaongozwa na sauti ama inaongozwa na akili. Unaona leo sasa ndio mnaona mnataka mtu wa sauti. Na Meru na Mberu na wapi wameshinda wakiwafuata. Leo sasa mnaona ya kwamba huyo mtu hafai. Hiyo kujipenda kwenyu hiyo haita work Kenya hii. Hamukulalamika wakati Anne Waiguru alibeba pesa na gunia, hamukuita majensi waandamane. In fact Mjaluo alikuwa anaitwa this, ule alikuwa activist, alikuwa anaandamana against nani, Anne Waiguru, aliuliwa na akapotezwa. Alikuwa ni group ya kina Boniface Mwangi. Kwa nini yeye aliuliwa? Udhis alichukuliwa na Anne Waiguru akisema kwamba Anne Waiguru ameiba pesa ya nini, aliuliwa na akapotezwa. Mpaka leo Jamali alipelekwa kwa kama jiwezi akakufia huko si huko huko na akazikwa. Unaona? So mimi nataka kusema ya kwamba muwezi tuweka na upuzi na ujinga mkifikiri watu ni wajinga. Wacheni kuweka mambo ni hii mood iende kwa mood ya vita. Na naambia vijana Gen Z, kila mtu aenda aulize mama yake. Unajua Wakikuyu wengi mnazaliwanga na masingle mothers, alafu mama yako anakupea jina ya yake, unaitwa Washiko, Wanjeri. Mwanaume mkubwa kuna kitabu anajiita na jina ya mama. Washiko, mimi ni Wanjeri, mimi ni wakama, mama Kamau. Mwanaume, endeni muulize mababa zenyu ama mashosho zenyu, waambie nyinyi 2007, 2008 nini ilifanyika Kenya hii. Mkitaki rudi huko, mkitumika na hii jina ya Gen Z, mkitumika mtakuja kulia hii nchi, hata mungewacha vile ilikuwa. Mkitaka kupandua hii, mkitaka kubadilisha nchi, mubadilishe nchi through vote na mulete ile generation nyingine. Lakini kama mnapigana the same same hii generation, eti hao wabunge ndio wanawapanga, eti hao wakina Martha Karua ndio wanawapanga, then hakuna mabadiliko mnapigania. Mnapigania kubadilishia Martha Karua maisha, unapigania kubadilishia Gachagua maisha na familia yake, unapigania Kalonzo kubadilisha maisha yake, unapigania Malala zidi kukua Malala, unapigana Johnson Muturi aendelee kukua Johnson Muturi, lakini wewe na wazazi wako mtabaki tu pale kwa kuuza moratini, busa, nini. Kijana utatoka shule university, urudi ukae pale Jeevanjee, ukae Jakara, ukae pale Uhuru Park ukilala, ukitembea na pepe zako. Sasa zile watoto wao watu watakuwa wanapata tenda, wanaendelea kuishi maisha mzuri. So mimi nawaambia kama mko genuine na mambo ya kuleta mabadiliko, then mungekuja na common agenda ya kwamba tunataka tusupport vijana ambayo watu wajui. Kama ni women rep, mlete women rep, msichana ametoka tu mtaa ama ametoka tu ghetto ama ametoka msichana amemaliza tu shule yako tu nini, mumpe. Lakini kama bado mnapigania hao watu ambao wamekuwa kwa system since independent, ndio mnajifanya ya kwamba eti Raila ndio mnachukia, lakini Martha Karua ni mzuri, eti mnachukia Raila lakini Gachagua ni mzuri, eti mmechukia nani, eti Kalonzo ni mzuri. My friend, my friend, nyinyi bado mko na long way to go, na mtajua after hii vita yote Mtafuata wale mmeingiza kwa viti ni the same same people ambayo mlikuwa mnanyanyaswa kama wako kwa power na wako wanaongea. Kama watu wanaongea mambo ya uuaji, Moi aliua watu ngapi kama Kalonzo ako kwa hiyo government na hakuwahi ongea? Alikuwa ni yes, mtukufu rais, tawala Kenya, tawala Kenya, mtukufu rais. Kwa nini hakuwahi ongea Kalonzo? Moi akiua watu akina nani, akina nani, hakuwahi ongea. Aliserve Moi kwa hiyo miaka yote mpaka akuja kutoka Moi, kwa sababu Moi alikataa kumweka president, akiweka Uhuru Kenyatta. Alitoka kwanza, yeye alitoka KANU dakika mwisho, Kalonzo alitoka ya mwisho. Kwa nini hakuwahi lalamika Moi aache kuua watu? Na hiyo wakati alikuwa anauliwa kama ako ndani. Leo ndio watu wanadanganya nyinyi eti wanataka kuleta justice katika nchi hii, eti hao ndio wanataka kupigania haki ya wale wanauliwa kuliko Raila Odinga ambaye alisimama hiyo enzi kusimama kuface Moi na government hiyo wakati ilikuwa noma. Raila Odinga alitoka na akasacrifice na akawekwa ndani. Sasa hiyo Kalonzo alikuwa mtukufu rais, tawala, rais, wewe tu. Hiyo wakati Moi akitoka Rongai ama akitoka town na huko Thika, unatingiza mkono na baada ya Nairobi unatingiza mkono, mmetolewa shule, mmesimamishwa kwa kando ya barabara, mnatingiza mtu baada ya town na anakuja Thika, ushatoka mnaimba tawala Kenya, tawala Rais Moi, huko kwa barabara. Kalonzo ndio wale walikuwa wanatawala Kenya, tawala Rais Moi, unaongoza vyema. Ni group ya kina Kalonzo Johnson Muturi ndio walikuwa watu kuongoza mwema, kina Gachagua ndio walikuwa watu kuongoza mwema, na hiyo wakati Moi alikuwa anaua watu ngapi? So leo hao ndio wanajua right ya kupigania right na justice ya human right ya nini sahi. Watu waache kupimwa ufala na waache kubeba ujinga. Na mimi nataka kuambia vijana, mnasema eti mimi na support Raila Odinga. Mimi na support Raila Odinga kwa sababu ile kitu amesimamia since independent mpaka since 1998 mpaka leo. Unaona, siwezi jifanya ya kwamba eti wale walikuwa hiyo wakati uuaji ikifanyika mbaya walikuwa tawala Kenya Rais Moi, eti ndio leo wanajifanya kunini kama yena anajifanya kukuambia mali ya kwenda kufuga kuku naenda kwenda kufuga ng'ombe, na yena anakudanganya wewe vile wewe unafaa utembee usiku, eh? So mimi nataka kusema ya kwamba ile ya maana na ajenda yangu hii leo ni ya kwamba watu wawache kupimwa bangi na watu wawache kuchochwa eti vile watu walijifanya eti Mau Mau eti ilikuwa movement na ilikuwa movement ya Kikuyu kutoa wazungu kwa shamba yao, then wamekuja tena leo na ukora agency eti hao vijana hawana tribe, eti hao vijana ni tribeless, leaderless, nini less boss. Na mtu anaongelea Gen Z kila siku, Raila akiongea story ya Gen Z yeye hafai, lakini Gachagua amekubaliwa kuongea juu ya Gen Z, Kalonzo amekubaliwa kuongea juu ya Gen Z, mtu mwingine amekubali kuongea juu ya Gen Z. My friend, kama ni Gen Z ni kitu ya vijana, kwa nini walitoa Morara? Walikataa Morara asiongelelea, lakini Gachagua anaongelelea. Kama ni kitu ya tribeless, kwa nini Martha Karua anaongelelea lakini mtu mwingine asiongelelee? Eh? My friend, nataka niwaambie kama mtajipanga, William Ruto abaki na Raila Odinga by saa 5 juu politics is about ni local. Politics ni local. Hapo mbele kila mtu ataanza kushtuka aseme watu wetu wako wapi? Watu wetu wako juu. Kama kuna kijana atasimama president, kijana ambayo ametoka chini, eti ni group ya kina Gachagua, Kalonzo Musyoka, boss, hiyo watu mnasema Gen Z watarudi tu, kila mtu arudi kwa watu wao, ataangalia Mudavadi ako wapi, na anatupeleka wapi, nani ako wapi. Yes, ni mbaya lakini ni wetu, kuliko aende kwa watu wengine. Nyinyi mujawahi kubali kuchoose mtu, na mkichagua mtu mnahangaisha. Tukiwaambia mchague huyu Sakaja ambaye pia mnasumbua, wakati tuliwaambia mchague Igathe, mlisema Igathe ni lesbian, anaongea na sauti ndogo, amumusikii. Unaona, mnataka mtu eti anaonewa huruma, si mkachukua Sakaja. Leo tena mnatuletea shida ya kwamba Gachagua ni mbaya, Sakaja ni mbaya, Sakaja wanafaa toke. Nyinyi kwani mnatakanga hii Kenya? Kwani ni yenyu? Hii Kenya ni yenyu, mnataka tu kila kitu, mnataka ni watu wafuate. Wacheni umatako na wacheni ujinga, unaona. Na mimi nasema na narudia, mupende msipende, mimi nawaambia kama mtakuwa na plan mzuri, hii maandamano yote itaweka vijana mochari, itaweka vijana hospitali, wengine watamaliza kama kuna nini ya risasi. Na wewe, mimi nilishikwa, nilikuwa na kesi 9. Unapelekwa kotini siku ya kwanza watu wamejaa, siku ya pili watu wamejaa, siku ya tatu unaambiwa mention, sijui unaenda Kiambu, Nakuru, sijui wapi Kilimani. Ni wewe peke yako. Kama una fare ni shida yako, hakuna mtu atakupea fare, ni wewe mwenyewe unaenda. Iko wale walikuwa maandamano sasa wanatembea na wheelchair. Unaona hiyo wheelchair ni wewe mwenyewe, na ule mtu ulikuwa unapigana naye anaendelea kukula na anazidi kuishi. Unaona wakina Boniface Mwangi utapata wameshikwa, wakina Sekretari sawa na wakishikwa, wakina Nifa ushashika wanashikwa, hao wanatoka, ameweka dola yake vizuri, ametulia. Wewe unakaa kwa nyumba ingine haiko, Unangoja tena maandamano ingine, uende uandamane, tunapigania haki. Mimi nawaambia na nawaambia bure, Gachagua asiweke hii nchi kwa vita. Gachagua asikumbushe watu mambo ya 2007, 2008. Na mimi nimeambia Gen Z, kama mimi ambayo mimi nimekuwa kidogo kwa hii dunia hii ya siasa, na najua sasa hivi vile inakimbia, ule mtu ana rule Raila Odinga out na William Ruto nini yao kama wataungana. Mimi baba hajatuambia kama atasupport Ruto in 2027. Akisema na vile mnaendelea na mambo na kupreach vita nini nini, boss, hamutatoboa in 2027. Kila Gen Z ataangalia tu bado tu, unajua hao watu wote hawajasema nani atasimama president. Mkiweka leo mweke Kalonzo, mkatae Matiang'i, Wakisii hawatakuwa hapo. In fact Wakisii kama Matiang'i hataanza chama yake eti aende na Jubilee, hakuna Mkisii atakuwa hapo. Hakuna Mkisii atakuwa hapo. Hiyo chama itakuwa ya Wakikuyu, ya Uhuru Kenyatta. Unaona? Wakikosa kuweka Kalonzo, Wakamba hawatakuwa hapo, wataepa. Hiyo mambo ya kazi nitaanza kuishia hapo. Unaona? Waluya mnatembea mbaya, anazunguka na nyinyi, akibaki Trans Nzoia gavana, ikiwa hakuna Mluya yako juu eti ni Malala, Waluya hawatafuata hiyo, watarudi kwa Wetangula na Musalia Mudavadi. Hawataenda na hiyo jinga. Unaona? So politics ni local na watu wasidanganywe eti sahi eti si vijana wameamua wanataka kuleta. Kwani sisi ni wazee? Kwani sisi ni wazee? Sisi kwani ni wazee? Nyinyi pekee ndio vijana? Ama sisi hatukukuwa Gen Z? In fact mi generation yangu nilikuwa Gen Z. Nilikuwa na vijana ambayo best yangu mmoja angetolea watu 100 mbio. Mtu mmoja angepeleka watu 100 mbio na bunduki. Wacha na ile Gen Z ningekuwa wajinga zaidi. Wacha hii saa hii mtu anasema yeye ni Gen Z, analala kwa mama yake, analala kwa besen, anakojoa kwa besen ya mama. Wale ni vijana walikuwa Gen Z na walikuwa wamejitambua mbaya. Eh? Hii mchanga imepeleka vijana walikuwa Gen Z wajinga kuliko Gen Z mnaosema saa hii. Na endeni mchunguze mwambiwe. Eh? Vijana walikuwa wapuzi wakina Laga, Mosquito kutoka Majengo, Laga kutoka Korogocho, Odie kutoka Makongeni, Jakudie kutoka Makongeni, akina Dovi nani, Rudi akina Devil Flank, vijana walikuwa wajinga. Na bado walikuwa wamejitambua, vijana wanaishi mzuri. Wewe sasa hivi unajisema yeye Gen Z, lazima mkue wengi ndio mtoe watu lazima mkue watu 200 ndio mtoe watu 50 mbio. Wale walikuwa mtu mmoja anatoa mtu mmoja anatoa watu 100 mbio na wanakimbia mbaya kama makarao, hawatafika hapo, ni shida yao. Nataka kutuambia eti nyinyi ndio mmekuwa Gen Z ya kwanza. My friend, si nilikuwa generation jinga, generation ilikuwa balaa, enzi ya Finas, Monte, Jerry City, Finas, unaona, Betis, Batis, Tamasha, Nairobi West, boss. Hii wakati sasa hivi vijana wanajiita Gen Z, mtu ameweka meno yote silver na ni muoga, anachungua meno ya silver kuliko vile anashinga chunga maisha yake. Hiyo wakati ukipata kijana amevaa silver ni noma, ni mtu balaa. Sasa hivi mtu amevaa silver, unapata silver yote ameomba. Ako na miraa hapo ametoa macho na ni muoga, anachunga silver iko kwa shingo kuliko vile anachunga shingo yake, anachunga silver. Boss, ile enzi hii Gen Z, ile enzi mtu akivaa silver acheki hata sana, ni mjinga, yaani ni mtu tu ananuka tu vita. Eh? Na hiyo yote hii generation ilienda, alafu mnakuja kutuambia hii Gen Z hii ambayo first hawataki kufanya kazi, hawataki kutafuta kazi, ni watu lazy, kitu wanafikiria ni birthday party, baby shower, house party, upuzi. Mtu anaenda club Friday, anaenda club ya reggae Friday, anaenda kuomba pombe mpaka Monday. Sasa hiyo ni Gen Z. Lazima pia tujitume, lazima tujitume. Government hata ikibadilishwa mara 20 na ukose kujituma, bado utalalamika tu, nataka haki yako. So lazima pia ukitoka shule saa hii mambo ya kusema ya kwamba ukishasoma eti umerelax juu umesoma, vile watoto wetu, watoto wa Karen wanafundishwa, watoto wa Muthaiga na nini tofauti. Wazazi wetu wanakupeleka shule kutoka class 1, form 4, university, akishakutoa amekuacha. Sasa wewe ujitafutie kazi. Kijana anatoka Muthaiga, Karen na wapi, wakina Muturi, wakina Martha Karua, mtoto wake anamaliza shule kama ashapangiwa kitu anaenda kufanya next. Unaona, yeye anapangiwa kitu anaenda kufanya next. Hiyo course anaenda kufanya course ambayo iko na kazi. Wewe mama yako akishakufundisha anakuacha hapo, anaenda kujisifu, mimi nishafundisha mtoto wangu. Sasa anakunywa tu pombe juu anajua wewe ushafanya nini, ashafundisha mtoto wako. Lazima tujitume. Ukikuwa tu eti eti naenda kupiga eti haki yangu, haki yangu, boss, unapigania haki ya Martha Karua, haki ya Kalonzo, haki ya Gachagua, haki ya Malala, haki ya Muturi, ndio unapigania. Wale watu walifukuzwa kazi ndio unatafutia kazi, na wewe mwenyewe hujapata kazi na huoni dalili ya kupata kazi. So hata president upate mara 10 na ukose kujituma, eti unalala late, Unalala unakaa kwa base mpaka late, unaamuka late, alafu unasema unapigania haki yako. Utapigania haki yako mpaka tena upate tena wewe huko kwa hiyo Gen Z tena kundi lingine tena imekuja ikapata ulikuwa unapigania haki yako bado hujapata hiyo haki yako. So mimi nasema ya kwamba vijana, vita yenye mnapigana lazima mujue end game yake ni gani, or else hakuna mali mtanini. Na mimi nasema na nimeona hao watu mnafurahianga Wajaluo kukua tu kwa maandamano, kuuliwa. That's why mmetuchukia. This time round tunaomba tu Raila Odinga, baba yetu Raila Amolo Odinga akae hapo. Watu wa Central wengi wamekasirika juu ya Mbadi, Opiyo Wandayi, Raymond Omolo na hao wengine kukua serikali. Boss, haturudi kwa maandamano. In fact, maandamano mlitutupianga. Sisi hatukuanga watu wa maandamano. Maandamano ilianza na kina Matiba after kuingiza Moi kwa upawa. Nyinyi ndio mlikuanga kwa maandamano. Tukawanyang'anya hiyo maandamano tukafanya. Sasa hii hiyo shaitani ya maandamano tumerudisha Thika Road. Iende Murang'a, Nyeri, Kiambu, muandamane. Sisi sasa saa hii tunataka kutulia. Tuwachane na nyinyi pia mnini. Wale Wajaluo Waluhya Kisii, especially Wajaluo, ule kijana ataenda kwa hizo maandamano ukiuliwa, usililie sisi, usituambie tutafute haki. Unaona, juu sisi kiongozi wetu na king wetu asasema hatuko kwa hiyo vita na tuko kwa hiyo maandamano. Wewe ukienda umefanyiwa kitu, usikuje kutuambia eti yo sijui ilikuwa na kupigania haki. Tumekuwa kupigania haki nchi hii since independent, tukipigania haki. Hao watu wakituita watu wa maandamano, watu wapendi peace, watu wapendi kazi, watu wanapendi kutulia, wanapenda vitu za bure, ndio maana tunaenda maandamano. Saa hii sisi tumeamua kukosa kupenda vitu za bure, tunataka sasa tukule vitu za haki, unaona? So muite blood based government, muite nini government, nyinyi mungojeni kahawa government yenye ama maziwa government, wacheni tu sisi tukule hii blood based government ambayo Kalonzo pia alikuwa wakati alikula 2007 zaidi. Watu kama walikufa walijaa mochari deadly. Na mimi nasema msikubali, hii nchi ni kubwa kuliko sisi wote. Gachagua ajue ya kwamba Kalenjin waliuliwa, Tremingi waliuliwa, wasiturudishe kwa mambo ya 2007, 2008. Na mkikubali mrudishwe, mtajua juu. Lakini vijana msikubali mtumike na historia yenu ya Gen Z kukuja kuleta shida nchi hii, watu wengine wakijificha nyuma yenyu ya kwamba agency wanapigania haki, kumbe wanapigania Gachagua arudishwe kazi. Asanteni na Mungu awabariki. Na naambia vijana Kenya mzima, usikubali kuenda kitu inaitwa Sabasaba kama hujui unaenda kupigania nini Sabasaba. Mulikuwa haki ya Ojwang, tukapoteza vijana wengi, wengine wako na risasi. Tukakuja haki sijui ya nani tena tukapoteza nini, tukaenda maombi ya Ojwang tena wengine wakakufa wengi, wengine wakapoteza life yao. Kesho tena wanatoka tena wengine eti Sabasaba tena tupoteze vijana wengine tena wengine wapate injury. Mimi naambia vijana especially wale wanatoka ghetto, usikubali kutoka kwa nyumba kama hujaona Gachagua kama ako mbele yako, hujaona Malala kama ako mbele yako vile Raila Odinga anafanyanga. Hakuna haja wewe utume kwa barabara Boniface Mwangi apate content ya kuuza, Gachagua apate kitu ya kulia ya kwamba eti revolution inaletwa na vijana. Uletee mtu ako na 70 years revolution. Hakuna kijana yote ambayo anapigania ambaye ako mbele. Hakuna kijana kutoka Thika mdogo, hakuna kijana kutoka Kisumu kidogo, hakuna kijana mdogo kutoka Ukambani, hakuna kutoka Coast, hakuna kutoka Nairobi. Ni wale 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 tu ambayo walikuwa kuongozi ya Moi, wamepata pesa, wanaishi vizuri, ndio wanajifanya kuwatuma kwa barabara na yeye amejificha. Gachagua alisema eti Ruto amepanga mahali na mbunge wa Mathira kuleta rabsha. Gachagua, wale nyinyi ndio unataka ku play nini game, unamobilize vijana waharibu vijana vitu ya Wakikuyu wenyu, alafu unakuja kuwekea William Ruto. Unaona, unamobilize vijana wa destroy vitu zenyu. Sisi tunafurahi, sisi hatuna shida. Nyinyi mlete watu wa vitu zenyu, sisi hatuna biashara kubwa, sisi tunanunuanga kwenyu. Sasa nyinyi za zile mask imeenda, dawa ya mende imeenda, M-Pesa imevunjwa, hiyo ni yenyu, sisi hatuna shida. Yeah, in fact mzidi kuita vijana wanunue magunia, wabebe vitu, waende wa relax. Unaona? Gachagua anamobilize vijana alafu anakuja eti mobilize kijana 1,000 atakosa kutoka na kitu town, atakosa kufanya shopping. Mimi nasema ya kwamba kijana, usikubali kama Gachagua hana ako mbele yako, usikubali kutoka kwa nyumba yako eti unaenda sijui takataka ya Sabasaba. Kama hukupata justice kwa Ojwang, haukupata justice kwa maombi, haukupata justice nyuma, ujue wewe vita hii yote ni kusaidia kina Martha Karua ili wapate vile watapata gavana Kirinyaga, Gachagua apate nini, apate ministry, wengine wapate MPs, na wewe utabaki tu kwa base ukihangaika ukitafuta tena haki yako. Asanteni na Mungu abariki Kenya, abariki William Ruto, inasimame na Raila Odinga na familia yake. Na mimi napenda Raila, na najaribu nasema ya kwamba Mungu azidi kusimama na William Ruto na Raila Odinga ili hao wakora kutoka hapa Central Wasituletee kisirani na wasitukose amani na watu wasipigane. Naomba hata Wakalenjin, Luos na kila tribe Kenya hii msikubali kuenda na hiyo njia ya Gachagua kukumbusha watu 2007, 2008. Tulipoteza vijana wengi, tulipoteza wanawake wengi, tulipoteza wamama wetu wengi na tulipoteza watu wengi. Mimi singekubali tuende na hiyo njia ya Gachagua. Gachagua, ukiona unataka kupigana, weka vita Mathira West wapigana na Murang'a East, watoke Murang'a East wapigane na Kiambu West, kutoka Kiambu West wapigane na Meru ni East, wakitoka hapo wapigane na Kamba West. Usiweke tribe zingine wakuwe kwa hiyo vita yako. Asanteni na Mungu awabariki.